Naam, mpenzi mtazamaji, nipende kukukaribisha kwa uchambuzi wa lesoni katika robo ya tatu, ikiwa mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika robo ya tatu ni Kutoka, ambapo tutaweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na historia ya Israeli. Kwa hivyo nakuomba uweze kujumuika pamoja na sisi ili tuweze kuangazia mada kutoka katika kitabu cha Kutoka. Tutakuwa tunajifunza somo la kwanza katika siku ya leo. Somo lenyewe litakuwa katika wiki ya Juni 28 hadi Julai 4, na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuamini tupate ombi. Tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu wiki iliyopita hata sasa ambapo tunaenda kujumuika na wasikilizaji, watazamaji popote walipo. Wakati huu ambao tunaingia katika robo nyingine mpya, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza yale ambayo tutakuwa tukijifunza na kunena yawe yametokana na Roho Mtakatifu ambaye ataweza kutuvuvia kwa yote ambayo tutakuwa tukijifunza. Tunaomba uweze kuwa pamoja na sisi pamoja na wasikilizaji popote walipo katika takriban majuma 13 ya robo hii, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Naam, somo la kwanza lina mada inayosema ukandamizaji, usuli na kuzaliwa kwa Musa. Kumbuka kama vile ambavyo nimeweza kukuelezea, tuko katika kitabu cha Kutoka. Kwa hivyo robo hii nzima tunakita mizizi ama tunakita kambi katika kitabu ni cha Kutoka. Mwalimu, pengine hata kabla ya kuanza, mbona tuweze kujifunza kitabu cha Kutoka? Unafikiria mwandishi wa lesoni hii pengine alikusudia nini, ama tunaweza kujifunza nini kutokana na kitabu cha Kutoka, mwalimu?
Naweza sema kuwa mwandishi ameandika hii kitabu ili kutufahamisha uwepo wa Mungu katika maisha yetu na venye yale ambayo Waisraeli walipitia, ili liweze kuwa funzo kwetu sisi wakati wa mwisho.
Naam. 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 Naam, mwalimu, nikimnukuu mwandishi wa lesoni anasema Mtume Paulo anafundisha kwamba kile kilichotokea kwa watu wa Mungu zamani ni somo muhimu kwetu ili tuweze kujifunza kutoka kwa makosa yao na kumfuata Bwana kwa uaminifu leo. Basi mambo hayo yaliwapata kama mfano, lakini yaliandikwa kwa ajili yetu sisi ambao mwisho wa nyakati umefika juu yetu. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho na vilevile ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 15:4, ambayo ni mambo ambayo tumekuwa tukijifunza katika robo ambayo imepita. Inasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Mwalimu, kwa hivyo tutakapokuwa tukiangalia historia ya wana wa Israeli katika Misri, tutakapokuwa tukiangazia mambo haya, kuna mambo mawili ambayo tunajifunza. Jambo la kwanza ni maonyo kwa sisi. Kwa hivyo lazima tuweze kujua ni kipi kile ambacho walikosea na inakuwa kuwa vipi.
Kweli.
Na jambo la pili ambalo tutajifunza ni kutupatia nini? Tumaini. Kwa hivyo kwa haya yote, je, kuna tumaini? Tunaona vile ambavyo Bwana anataka kuongoza watu wake kutoka utumwani hadi uhuru, vilevile kutoka katika kifo hadi uzima, na vilevile kutoka katika jangwani hadi Yerusalemu mpya. Kwa hivyo ni kusudi la Mungu ama ni shauku ya Mungu kutuongoza wale ambao tutakubali kuongozwa, ili tuweze kutoka katika utumwa wa dhambi na tuweze kuifikia toba, mwishowe tuweze kuifikia Yerusalemu mpya. Kwa hivyo ni tumaini langu pale nyumbani kwamba pia wewe unamakinika ili usije ukabaki nyuma.
Kweli. Kitabu cha Kutoka kinazungumzia juu ya vita vilivyopo vya maisha na dhulma na majaribu ambayo ni sehemu ya maisha haya.
Naam. Naam.
Lakini la muhimu zaidi kuliko hilo ni kuwa Mungu husikia kilio cha waliokandamizwa, anaona mapambano yao, anaona machozi yao, na katika uchungu wao anakuja kusaidia.
Mwalimu, iweje basi mbona Mungu anachukua muda mrefu kuweza kuingilia kati? Kuna wale ambao wanadhana kama hiyo, mbona achukue muda, mbona asiingilie papo hapo mwalimu?
Naweza sema kuwa Mungu ako na mpango wake wa maana, na saa zingine sisi hupoteza tumaini kwa sababu changamoto zile venye zinatu affect huwa tunafikiria they need zitolewe haraka haraka vile, Lakini Mungu kwa sababu ye huona ndani na huona mbele, anatuwezesha kupitia zile changamoto kulingana na venye anajua zinaweza kutusaidia.
Naam. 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 Majaribu yanapokuja mwalimu, ni wakati wa Mungu kujidhihirisha yeye ni nani. Na mwalimu, kuna wakati tulisema kwamba iwapo jambo ambalo linakukumba ni jambo ambalo unaweza ukalitatua, unaweza usione umuhimu wa Mungu.
Right.
Lakini likiwa ni jambo ambalo kidogo limekukwaza, hauwezi ukalitatua, basi pale ndo unatambua kwamba kuna nguvu zaidi ambayo inaweza kukufanya kushinda.
Kweli. Kweli.
Na mwalimu, kuna vile ambavyo Mungu anajibu. Anaweza akasema ndio pale pale, anaweza akasema pia subiri, na vile vile anaweza akasema hapana, lakini yote ni kwa utukufu wake.
Kweli. Katikati ya misukosuko na giza, ikiwa macho yetu yatamtazama Mungu, tunaweza kutambua uwepo wake, utunzaji na usaidizi wake anapotuongoza katika nchi ya ahadi.
Naam. Naam. Mwalimu, kwa hivyo pengine mahali ambapo hatumuoni Mungu, pengine ni sisi tumekubali kuziba macho, kwa sababu yeye amesema yuko pamoja na sisi.
Kweli. Na ni kweli, unajua tunakuwa na misukosuko mingi katika ya maisha, moso wakati tuko kwa giza.
Naam. Naam.
Unajua ukiwa kwa giza huoni njia, lakini unapomtegemea Yesu anakufungua macho ili uweze kuona njia.
Naam. Kwa hivyo anakuangazia.
Yeah.
Njia inazidi kuwa angavu na angavu, na vile ambavyo njia inazidi kuwa angavu, ndivyo utakavyoweza kutembea bila kujikwaa.
Yeah. Unaanza kutambua kuwa Yesu yuko na wewe.
Naam. Kabisa.
Na hilo ndio jambo la muhimu actually.
Naam.
Most of the time tunatembea tukifikiri tuko peke yetu.
Naam.
Lakini unapojua kuwa Yesu ako na wewe, usaidizi wake unakuongoza ili uweze kupitia yale unapitia.
Naam, mwalimu, fungu la kukariri liko katika kitabu ni cha Kutoka, sura ni ya 2, aya ni 23 hadi 25. Na inasema, wana wa Israeli waliugua kwa sababu ya utumwa, wakapiga kelele, na kilio chao kilimjia Mungu kwa sababu ya utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawatazama wana wa Israeli, naye Mungu akawatambua. Mwalimu, iweje Israeli wanajikuta Misri?
Kulingana na Biblia katika kitabu cha Mwanzo, nadhani iko katika sura ya 15 mstari wa 13, ambapo Mungu anamwongelesha Ibrahimu, right?
Naam. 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 Naam.
Anamwambia kuwa Waisraeli watachukuliwa matekani, lakini baadaye Mungu atawatoa katika utumwa ili awapatie ile nchi ambayo wameahidi.
Naam.
So tunaona kwamba hii ilikuwa ishatabiriwa kutoka mwanzo Mungu anapozungumza.
Naam.
Hebu tusomee ili tuone.
15:13 Biblia Takatifu inasema, Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Na 14.
14 nasema, hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
So una understand kuwa Mungu alikwisha sema,
Kwa hivyo ulikuwa ni unabii.
ni unabii.
Naam.
Alikwisha waambia yale yatakayo tokea hapo mbele.
Tokea. Naam.
Na hata anawapatia miaka. Tunapata hapo miaka ngapi?
400.
Yeah, miaka 400 ambao watatumikia katika utumwa, lakini Mungu atawatoa. Mbona Mungu atume katika utumwa?
Mwalimu, mbona Mungu awatoe katika nchi ya Kanaani awapeleke Misri ambako anaenda kuwatumikia mataifa mengine? Sijui mwalimu kama unajua taifa la Kanaani lilikuwa vipi. Ni taifa ambalo lilikuwa na miungu mingi sana. Kwa hivyo na tunaona ili Mungu aweze kuhifadhi kizazi hiki lazima angewajaribu kuwatoa katika mataifa ambayo yalikuwa akijihusisha na ibada ya miungu.
Kweli, kweli. Kweli.
Tunajua Misri pia walikuwa na ibada ya miungu, walikuwa na miungu yao ambayo walikuwa wakiitumikia. Lakini mwalimu, jambo ambalo ni la kushangaza, mwalimu, sijui kama tutaenda katika kitabu ni cha Mwanzo sura ni ya 37 Mwanzo sura ni ya 46.
Okay. Okay. Yeah.
Mwanzo 46 tusome 34 tuweze kuona, je, wanapokwenda Misri ilikuwa vipi?
Mm-hmm.
Walikwenda pande gani? Mbona Mungu hakuwapeleka kwingine?
True.
Tusome, inasema 46:34 inasema, semeni, watumwa wako tumekuwa wachunga wanyama tangu ujana wetu na hata leo, sisi na baba zetu, mpate kukaa katika nchi ya Gosheni, maana kila mchunga wanyama ni chukizo kwa Wamisri.
True. Mm-hmm.
Kwa hivyo walikwenda wapi?
Mm.
Gosheni.
Goshen. Yeah.
Alitaka wapelekwe Gosheni Yusufu.
Mm-hmm.
Wanapopelekwa Gosheni, mwalimu, ni kumaanisha wangekuwa peke yao, kwa sababu Wamisri hawangetaka kutangamana na wao.
Mm-hmm.
Kwa hivyo wangeendeleza ibada ya Mungu wao, kwa sababu sasa hawa wametengwa.
Yes. Mm-hmm.
Mwalimu, 47:1 tuweze kuona inasema, ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo na ng'ombe zao na yote walivyo nayo na yote walio nayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani.
Mm-hmm.
Nao mwalimu, nitasoma vizuri.
Mm.
47:1 inasema, ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote walio nayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, nao wako katika nchi ya Gosheni.
Mm-hmm.
Akatoa watu watano miongoni mwa nduguze akawasimamisha mbele ya Farao. Farao akawauliza hao nduguze, kazi yenu ni nini? Wakamwambia Farao, watumwa wako tu wachunga wanyama sisi na baba zetu. Wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii kwa sababu wanyama wa watumwa wako hawana malisho, maana njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Gosheni.
Mm-hmm.
Kwa hivyo wanapelekwa Gosheni.
Kweli.
Mwalimu, na Gosheni katika mapigo yalipokuwa yakianguka katika nchi ya Misri, kumbuka Gosheni haikupata yale mapigo.
So nchi ya Misri. Mm-hmm. Haikuguzwa. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa imepata ile tunaweza sema ulinzi wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alikuwa akiwalinda.
Divine protection. Kweli.
Wanasema majaliwa ya Mungu yalikuwa pamoja na wana wa Israeli.
Mm-hmm.
Lakini kwa swali ambalo tuliuliza, iweje wanajipata hapa?
Mbona wanatolewa Kanaani wanachukuliwa Misri?
Umesema kuna unabii. Naam. Misri. Kwa hivyo tumesema Mungu alitaka kuhifadhi hawa kwa sababu wanapokwenda Misri wanakwenda katika ngome yao ambayo mataifa mengine ama kabila zingine hazikuchanganyikana na wao.
Mm-hmm. Kweli.
Kwa hivyo pale, kama vile tutakavyosoma katika Kutoka 1, waliweza kukua na kuzaana hata zaidi.
Mm-hmm.
Lakini kabla ya hapo, mwalimu, sijui kama unakumbuka kisa cha Yusufu.
Mm.
Ndugu zake waliweza kumuuza, na walipomuuza Misri, tunaona kutokana na majaliwa ya Mungu anakuwa wa pili katika serikali, yani anakuwa chini ya Farao.
Wakimuuza. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo tunaona anapokuwa wa pili, njaa inatokea katika
Mm-hmm. Mm-hmm.
nchi ya Kanaani, na wale nduguze wanakuja katika nchi ya Misri kutafuta lishe.
Mm-hmm. Chakula
Wanapokuja pale, basi anawaambia wanaweza hamia kule, na hivyo ndivyo tunasoma kwamba watu takriban ngapi, 70 waliweza kujikuta katika nchi ya Misri, na waliweza kupelekwa specifically ama waliweza kupelekwa Gosheni.
ya Misri.
Tunaweza sema jimbo la Gosheni.
Tunaweza soma hicho kitabu.
Na mwalimu, ngapi hiyo?
Tuende katika Kutoka sura ya kwanza
Naam. Kutoka 1 ngapi?
1 mpaka 7.
1 inasema, basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya, kila mtu pamoja na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo: Rubeni na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Benyamini na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70. Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Ni kusema kuwa Mungu anatukumbusha kuwa kitabu hiki kinaanza kwa kutuambia na kutuonyesha baraka za Mungu.
Naam. Naam.
Kana kwamba Waisraeli walipofika Misri, Mungu aliweza kuwa multiply, like aliweza kuwa bless, aliwapa baraka kwa Kiswahili, si ndio?
Naam. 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 Naam.
Ndio maana tunaonyeshwa kuwa watu ambao waliingia pale kwanza walikuwa ngapi?
Walikuwa 70.
Lakini wakaongezeka kwa wingi, wakaongezeka na kuongezeka na kuwa nguvu sana, na nchi ikajaa.
Naam. Naam.
Kufikia wakati wa Kutoka, sasa tukienda mbele kabisa, tunapata kuwa wakati waliwahesabu walipata wangapi?
Naam. Naam.
Wanaume kama 600,000, you know, kwa miguu ambao walikuwa wakitoka kule
Naam. Naam. Naam.
kando na watoto.
Naam.
So hii inatuonyesha kuwa Mungu venye alikuwa nao aliweza kuongeza zaidi.
Naam.
Hata ndio maana
Farao ama huyu mfalme mpya ambaye hakuwa anamjua Yusufu.
Farao Yusufu anakasirika, anasema tukiwacha hawa watu
Naam. Naam. Watakuwa tishio.
watakuwa tisho kwetu.
Naam.
Unaweza sema nini kuhusu hii hadithi ya Wanaisraeli?
Mwalimu, tunaona kwamba inakuwa ni kitu ambacho pengine kama vile ambavyo umeweza kuelezea, tunaona mkono wa Mungu ukiwa unawaongoza, ambao tunasema ni divine providence, kwa sababu vile ambavyo wametoka Kanaani wamekuja Gosheni, na sasa tunaona kwamba wamezidi kuongezeka,
Yeah.
na wanavyozidi kuongezeka, mwalimu, ni kana kwamba kuna watu ambao walikuwa wakitazama na kuona kuna hatari ambayo ipo hapa.
Hebu tusome hiyo Kutoka 1:8 hadi 11.
Moja ngapi? 8 inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa Israeli. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwawekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Na 12 inasema,
Naam, lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
unajua ni jambo la kushangaza kwamba kadri wakandamizaji walipokuwa wanavyowatesa, Waisraeli wanaendelea kuongezeka na kukua.
Naam. Naam. Naam.
Hii inatuambia jambo moja kubwa sana, kuwa bila kujali hila za kibinadamu, Mungu bado ni mtawala na atawaokoa watu wake hata kama hali zinaonekana kutokuwa na tumaini.
Naam. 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 Mwalimu, sijui kama unakumbuka kisa cha Labani na Yakobo. Unajua pale aliona kwamba Mungu anambariki, akamwambia iwapo wana kondoo ambao watazaliwa ni wa madoadoa itakuwa hivi na hivi.
Kweli. Kweli.
Alipoona wale wake wanazidi kuwa wengi, ilibidi tena abadilishe, amwambie sasa ni hivi.
Yeah. Badilisha. Yeah.
Lakini kadri alivyokuwa anajaribu kumnyanyasa ndivyo Mungu alivyokuwa anazidi kumbariki.
Endelea kumbariki. Yeah.
Kwa hivyo ni tumaini langu kwamba popote ulipo kuna mambo mengi sana ambao unaona hayaendi sawa kutokana na vile ambavyo watu pengine wanakunyanyasa ama kutokana na pengine vile ambavyo serikali zinanyanyasa. Lakini kama vile ambavyo umesema mwalimu, Mungu bado ni mtawala na Mungu anaposimama atakuja kuokoa watu wake.
Kweli.
Kwa hivyo la kufanya ni kuweza kuzidi kuwa chini ya mbawa zake ambazo tunajua anaweza kutupatia ulinzi.
So tunalaona kuwa Mungu ana nguvu juu ya uovu.
Naam.
Saa zingine watu wanapanga hata kwa sasa tukiangalia matukio ambayo yanaendelea katika ulimwengu ambao tunaishi, Unapata kuwa kuna watu wanakandamizwa, hata wale wanatoka kwa nchi za kigeni wameingia kwa nchi zingine.
Kabisa. Naam. Naam. Nchi zingine.
Unapata kuna ukandamizo fulani ambao unafanyika, lakini ni kusema kuwa Mungu bado anajua na understand yale ambayo sisi tunapitia ama wale ambayo watu kama hao wanapitia, na ana nguvu juu ya maovu ambayo yanatendeka.
Mwalimu, hii inanikumbusha kwamba wewe na mimi hapa Marekani sisi ni watu ambao tumetoka nchi ya Kenya.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Kweli. Mm-hmm.
Kwa hivyo mwalimu, tukija hapa pengine sisi kama Waafrika, wacha nitumie hilo jina, unapata kwamba mwalimu, watu vile ambavyo wanatuangalia ni kana kwamba tuko katika hadhi ya chini.
Kweli.
Lakini mwalimu, unapata kwamba wale ambao wanamtumainia Mungu, unapata kwamba Waafrika hawa ambao pengine wanangoja sisi tuwe mkia, unapata Mungu ametuinua na kuwa kichwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli. Kweli.
Unapata kwa kila jambo sisi ndio tuko pale mbele. Kwa hivyo wanakuwa hawana kitu pengine kisingizio cha kufanya, wanashangaa hawa watu inakuwaje wanazidi kubarikiwa.
Mm-hmm.
Mwalimu, unajua umekuwa shule hapa Marekani, sijui umeona aje elimu.
Mm.
Unajua pengine wanapokuona rangi yako pengine wanafikiria kwamba wewe utakuwa mkia, lakini matokeo yanapotokea wanapata kwamba uko mbele kabisa.
Hautaweza mbele.
Kwa hivyo mambo haya tunayaona moja kwa moja, lakini kile ambacho tunaweza sema ni wale ambao wanamwamini Mungu
Ni kweli. Mm-hmm. Mm-hmm.
hawatayumbishwa kamwe, watazidi kuwa vichwa, hawatakuwa mkia.
Na ulivyosoma
Naam.
inaonekana kwamba kulikuwa na Pharaoh ama Farao mwenye alikuwa anamwelewa
Naam. Kwa hivyo ni kana kwamba
Yusufu.
walikuwa na mahusiano bora.
Kuna uhusiano mzuri ambao hata tunaona kuwa Yusufu yuko mamlakani,
Naam. Naam.
kuonyesha kwamba God amemfavor.
Kwa hivyo Mungu alikuwa amemuinua.
Hata ingawa ako katika nchi ya utumwa, Mungu bado anaendelea kumbariki hata kufikia kiwango kwamba yeye sasa ndiye amesimamia mambo ya chakula, na venye inagawa.
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa tunaona kiongozi mpya akiingia, na inasemekana kwamba huyu kiongozi hakuwa anamjua Yusufu.
Naam.
Inanipa wazo kwamba
Naam.
kuna uwezekano ule Farao wa kwanza alikuwa anamjua Mungu wa Yusufu,
Na alikuwa ameona makuu ambayo ameyafanya.
ambayo Mungu wa Yusufu anaweza fanya.
Naam.
Lakini huyu ambaye ameingia sasa hakujali kama kuna Mungu ama kuna Mungu.
Naam.
Na ndio tunaona sasa haya yanawakumba Wanaisraeli.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ni wakunga wa Kiebrania. Mwalimu, sijui kama unaweza ukanipatia mipasho kidogo ama unaweza ukanipasha kidogo kuhusiana na hawa wakunga. Mbona watajwe kama wanawake wawili ambao wanatajwa na hatuna majina ya Farao ambao yametajwa katika kitabu hiki cha Kutoka?
Yale naweza sema ni kwamba wakati uko mwaminifu kwa Mungu na unafanya kulingana na mapenzi ya Mungu, kuna venye Mungu anakutetea hata ukiwa katika changamoto.
Naam. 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 Naam.
Tunaona kwamba huyu Pharaoh ama Farao mgeni ameingia ushukani na anatekeleza mambo ambayo tunasema si mazuri.
Naam. Anawakandamiza.
Anakandamiza Waisraeli, na kile ambacho anafanya ni kuwa anasema wale wote watakaozaliwa wa kiume, watoto wa kiume waweze kufanya nini?
Naam.
Kuuliwa. Lakini wanawake hao wawili ambao ni wakunga
Naam.
wanarudi kumwambia wakati tunaenda kuwaona wale Waisraeli ni kama tunapata bado.
Washajifungua. Wale wanawake ni wamebarikiwa.
Na hili lilikuwa ni jambo tu la kujua kwamba kuua ni mbaya na ni kuunderstand sheria za Mungu, na hawakuwa wanataka kukiuka sheria za Mungu.
Naam. Naam.
Ninaona kuwa kuna wanawake ambao wako na ujasiri ambao Wanakiuka amri za kibinadamu, lakini wanatii sheria za Mungu kuhifadhi uhai.
Naam. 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 Mwalimu, kwa hivyo watu kama hawa ndio wanahitajika hata sasa.
Kweli, kweli.
Ukisoma 1:17 inasema, lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Kwa hivyo walikuwa nini? Wacha Mungu. Kwa hivyo mwalimu, ni njia gani ambayo tunaweza kujua walikuwa ni wacha Mungu? Ni kama vile ambavyo umesema, wakati unamcha Mungu unakuwa na utii wa sheria zake. Mwalimu, unajua ukisoma katika kimombo wanasema they feared God. Ambayo ukiangalia katika ujumbe wa malaika wa kwanza tunaambiwa tuweze kumcha Mungu kwa sababu saa ya hukumu imefika. Kwa hivyo hawa walikuwa wanatambua kwamba Mungu pekee ndiye anaweza patiana uhai na yeye pia ndiye anaweza utwaa uhai. Kwa hivyo waliweza kufanya kitu ambacho kinaitwa kuzitii zile amri za Mungu.
Kweli, kweli, kweli.
18 inasema, basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai. Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikilia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna baraka ambazo zinaambatana na wale ambao wanazishika amri za Mungu.
Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume 5:29 ambayo inasema ni vizuri kumtii Mungu
Naam. Naam. Kuliko kuwatii wanadamu.
kumtii mwanadamu.
Naam mwalimu, maandishi ya Biblia yanasema kwamba wakunga walimcha Mungu wala hawakutenda kama mfalme wa Misri alivyowaamuru, lakini waliokoa watoto wa kiume wakiwa hai. Ukisoma Kutoka 1:17. Maagizo yalitolewa kwa wanawake ambao ajira yao iliwapa fursa ya kutekeleza amri, kuwaangamiza watoto wa kiume wa Kiebrania wakati wa kuzaliwa kwao. Shetani alikuwa mhamasishaji katika suala hili. Alijua kwamba mkombozi angeinuliwa kati ya Waisraeli na kwa kumwongoza mfalme kuangamiza watoto wao, alitumaini kushinda kusudi la kimungu. Lakini wanawake walimuogopa Mungu na hawakudhubutu kutekeleza agizo hilo la kikatili. Bwana aliidhinisha mwendo wao na akawafanikiwa. Habari njema katika haya yote ni kwamba licha ya mipango ya shetani, Mungu alitawala na alitumia watu waaminifu kumzuia adui. Tunaishi katika eneo la adui yetu ambaye Yesu alimuita mkuu au mtawala wa ulimwengu huu, ukisoma Efeso 2:2 na Yohana 14:30. Shetani alinyakua nafasi hii kutoka kwa Adamu, lakini Yesu Kristo alimshinda katika maisha yake na kupitia kifo chake msalabani. Ingawa shetani bado yuko hai na anafanya kazi kama ilivyofunuliwa katika jaribio lake la kuwaua watoto hao. Utekelezaji wake mwenyewe ni hakika. Habari njema ni kwamba shida za maisha zinaweza kushinda kwa neema ya Mungu. Neema hiyo ndiyo tumaini letu pekee.
Kweli. Unajua, jambo hili halikutokea wakati wa Waisraeli peke yake.
Naam.
Ukienda mbele wakati Kristo azaliwa, amri kama hii inatolewa kuwa watoto wa kiume wa umri fulani waweze kufanya nini?
Naam. Kuuliwa.
Kuuliwa. Vile vile Yosefu na Mariamu wanatorokea wapi?
Wanatorokea Misri. Mwalimu, tunaona vivuli ambavyo ukisoma katika kitabu cha Kutoka vinakuja kutimizwa kwa Yesu Kristo, ambayo ni swala ambalo tutaliangazia vile ambavyo tutazidi kuendelea.
Kweli. Kuendelea.
Tutaweza kuona vile ambavyo Musa kwa mabano alikuwa mfano wa Yesu, lakini haya tutayasoma kadri tunakavyozidi kusoma.
Kweli. Na kwa kumalizia kwa hao wakunga, na ni vizuri kutamka majina yao kwa sababu wameandikwa kwa majina yao, Shifra na Pua.
Wakunga. Naam. Naam.
Shifra na Pua walichagua kufanya lile ambalo walijua ni kweli.
Naam.
Mara nyingi sisi tunapatikana kwa bonde la uamuzi ambapo unajua njia kweli na haki, hasa kwa wale ambao wamewekwa katika nyadhifa mbalimbali, perhaps kama za kiserikali, ambapo unajua kwa kweli huyu leader ametoa amri ambayo si haki, na wewe ndiyo umewekwa pale ili uweze kutimiza amri hiyo ambayo imetolewa.
Naam. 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 Si nzuri. Naam. Unakuwa mtekelezaji.
Yeah, wewe ndio unastahili kutekeleza.
Naam.
How do you exercise?
Unajihisi vipi ama unajisikia vipi pale ambapo dhulma zinatolewa kwa mtu mmoja na wewe ndiye ambaye unatimiza? Mwalimu, unajua mara nyingi hata sisi waumini tunawakandamiza wengine.
So,
Mwalimu, kuna wale ambao kidogo unaona imani yao imedidimia, haiko sawa. Sijui ni vipimo gani tunatumia, tunaanza kuwatenga mwalimu na kusema kwamba hawa pengine, ama vile ambavyo tunajihusianisha katika makanisa, vile ambavyo tuko katika makanisa inaweza pia kuelezea tuko namna gani, hali yetu ya imani iko namna gani.
Kwa kweli. Kweli. So ndio maana Shifra na Pua haikutosha kuwa walikuwa wanajua haki, but ule uamuzi ambao walifanya wa kuchagua kufanya kilicho sawa, si haitoshi kujua kilicho sawa, but kwa kutekeleza ama kufanya kilicho sawa inatuonyesha kuwa walikuwa wanajua kwamba Mungu ni mkuu kuliko falme za nchi hii.
Naam mwalimu. Naam. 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 Kweli kabisa mwalimu. Na ndiposa tumeweza kusema kwamba wao majina yao yaliweza kuandikwa katika Biblia, lakini majina ya Farao hayapo.
Kweli, kweli.
Naam. Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano. Musa alizaliwa. Mwalimu, sijui kama unaweza kutudokezea japo kwa mtupo wa jicho. Je, inakuwa kuwa vipi na kisa cha Musa?
Tunapata kwamba Musa anazaliwa katika wakati hii amri imetolewa ambayo tushaizungumzia, na mamake anamchukua pale mtoni ili kumficha.
Imetolewa ya naam. Naam, anamweka kwa kasafina fulani hivi.
Yeah.
Naam.
Farao alipoona kwamba njama yake imeshindwa, aliwaamuru wa Misri wawaue watoto wote wa kiume waliozaliwa na Waibrania. Walipaswa kuwatupa kwenye mto Nile, pengine kama sadaka kwa mwenye furaha, Mungu wa mto Nile na pia Mungu wa uzazi. Unaona?
Naam.
Hii inaonyesha kwamba kuna venye walikuwa wanajua kuwa mto Nile ilikuwa na nguvu fulani. Unaona? Ni kama mungu fulani kwao. Ni mambo ya kidunia ama nguvu za giza ambazo zilikuwa nyuma ya haya ambayo yalikuwa yanaendelea kufanywa kule.
Nguvu za giza. Naam. Na kama vile ambavyo tumeweza kusoma ni kwamba kuna yale ambayo shetani alikuwa ameyakusudia, lakini Mungu pia naye anapoingilia kati, yale ambayo shetani alikuwa amekusudia yanaweza kutokea kwa utukufu wake.
Kweli.
Na mwalimu, pengine ilikuwa ni majaliwa kwamba huyu mtoto ama binti wa Farao anapatikana pale kwenye mto ule, kwa sababu tunajua kwa takriban miezi 3 mamake Musa alifanikiwa kumficha, lakini pale ambapo amemwachilia sasa, amejua hapa itakuwa ngumu kuzidi kumficha. Alafu tunapata kwamba pia binti Farao anakwenda mtoni, na pale anaweza kukutana na kasafina fulani ambako mtoto Musa yuko pale, na Musa alikuwa anapendeza, kwa hivyo akaweza kumchukua.
Kweli.
Mwalimu anapomchukua tena pale, tunaona majaliwa ya Mungu.
Oh, anatokelezea na kumwambia yule binti wa Farao kwamba anaweza mpatia wa kumchungia mtoto mamake.
Dadake Musa, binti Farao, mtu wa kumchungia mtoto, alafu anampatia mamake, anampatia mamake ambaye alikuwa mama mzazi, lakini alikuwa analipwa kumlea mtoto wake.
Kweli, maajabu ya Mungu hayo yote.
Alafu miaka 12 ya Musa ya kwanza yuko katika ngome yao, mamake alikuwa naye moja kwa moja.
Mafunzo ya mamake ambayo ni mafunzo ya Kiebrania Na sasa inadhihirisha kuwa mafunzo aliyompa ni ya kumcha Mungu, kumheshimu Mungu na amri zake.
Naam. Naam. Yalikuwa thabiti. Naam. Naam.
Kwa sababu tunaona Musa akikumbana na Mwibrania wakiwa katika vita na Misri, ambapo tunaona kuwa Musa ana take side, yani
Anaamua kuegemea upande moja.
anaegemea pande moja.
Na tunaona damu ni nzito kuliko maji. Kwa hivyo anaona Mwibrania ataokolewa, Misri atakufa.
Na haya yote maybe tutaongelea kwa kina siku nyingine.
Na tunaona anaangalia kushoto, anaangalia kulia, anaona hakuna mtu, anatekeleza lile jambo. Lakini kumbuka hilo halikuwa kusudi la Mungu.
Lakini before hata hayo, tumesema amefunzwa na mamake kwa miaka 12.
Naam. Naam. Naam.
Na miaka ingine 28 ako katika mafunzo
Naam. Ya Wamisri.
ya Misri.
Kwa hivyo alienda katika vyuo vya juu ili kupata mafunzo ya Kimisri.
Na hapo ndipo tunapata miaka ingine 40 Mungu anamrudisha kutoa yale mafunzo mabaya.
Jangwani Naam, kwa hivyo kumfundisha vizuri.
Retraining. Yes.
Kwa sababu tunajua alienda kuwashughulikia wanyama, kondoo, ambao mwalimu, sijui kama mna kondoo kwenu.
Kondoo. Yeah. Yeah.
Wale ni wanyama kisirani mwalimu hawa.
Hatuna.
Hakuna wanyama ambao ni hatari sana kuchunga kama kondoo.
Vile vile mwishowe, of course, miaka ingine 40 anakuja kuwatoa Waisraeli ama kuwa lead kutoka utumwani.
Naam. Mwalimu, kwa hivyo tunaona miaka 7 ya kwanza ukisoma katika vitabu vya unabii, miaka 7 ya kwanza ya mtoto wako vile ambavyo unamlea inajenga msingi madhubuti, huyu mtoto atakuwa vipi.
Ndivyo akuavyo.
Kwa hivyo miaka 7 ya kwanza, mama mzazi, unapompatia mtoto wako mafunzo ya kimungu ama mafunzo ya kiungu, mtoto wako anakuwa amejengeka katika mwamba imara.
Kweli.
Lakini miaka 7 ya kwanza ukimpatia shetani aweze kumfunza mwana wako, huyo mtoto atakuwa mwalimu, itakuwa ni vigumu sana kumkomboa. Kwa hivyo ndiposa tunaambiwa kwamba mafunzo ambayo tunapatia watoto wetu miaka 7 ya kwanza yaweze kuwa ni mafunzo ambayo yamekita mizizi katika mwamba, na tunajua mwamba ni Yesu Kristo, ili aweze kuwa na uamuzi ambao unaweza ukamweka katika upande wa Kristo.
Kweli. Kweli. Kweli kabisa.
Mwalimu, kwa hivyo bado tunazidi kuona nafasi ya wanawake ambao ni wacha Mungu. Kumbuka tumeona Shifra na Pua, na sasa tumeweza kumuona mamake Musa ambaye amemlea mtoto huyu Musa.
Kweli. Kweli.
Sijui kama tunaweza angalia katika pengine katika Agano Jipya tuweze kuona je, Musa amezungumziwa vipi? Sijui kama tunaweza soma katika kitabu ni cha Waebrania sura ni ya 11:24.
Kweli.
Mwalimu, sijui kama utasoma hiyo.
Waibrania
Waebrania 11:21, 24 hadi 26.
11:24.
Naam.
Inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 7:17 ambayo itakuwa inarejelea lesoni kidogo, ambayo inasema basi wakati ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiye mfahamu Yusufu. Huyo akawafanyia kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru wawatupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa binti Farao akamtoa, akamlea awe kama mwanawe. Musa akafundishwa Hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Kwa hivyo tunaona akiweza kupata mafunzo ya Kimisri na anakuwa hodari kwa maneno na matendo. Lakini haya hayakuweza kumfanya aweze kusahau yeye alikuwa nani. Hakuweza kusahau utume wake.
Tuna uchaguzi mkubwa wa kufanya,
Naam.
ambapo tunaweza chagua kujifurahisha na ulimwengu ama kujumuika na watu wa Mungu hata ingawa wako katika mateso.
Naam.
Na vile ambavyo tunavyoona Musa, kulingana na mafundisho ambayo alipatiwa na wazazi wake kwa umri mdogo, alijua umuhimu wa Mungu na watu wa Mungu.
Naam. Naam.
Na hapo ndio alijua kuna nguvu. Kwa sababu many times hata watoto wakikua, kama hatujaweka hayo mafundisho kwa akili zao, wajue Mungu anafanyaje, ni nini kile Mungu ametutendea kwa maisha yetu ambacho wamekiona, ambacho kitawafanya wakati wamekuwa wakubwa wamtegemee Mungu.
Naam.
Na hasa ukiangalia, nafikiria kama mama ya Musa anavyomkatisha chini, anamwambia ukuwa ufike huu umri, kwa sababu agizo ambalo lilikuwa limetolewa,
Naam. Ni kwamba muuawe watoto wa miaka.
na akimkalisha anamwambia
Naam.
watu wa kizazi chako, umri wako waliuawa, lakini Mungu alifanya juu chini ili uweze kufanya nini?
Hawako wanaume. Naam.
Kuishi. Na uko hapa kwa sababu ya jambo muhimu ambalo Mungu anataka kutekeleza kwa maisha yako. Tuwahimize watoto wetu kuwa Mungu ako na jambo kubwa kwa maisha yao,
Kwa hivyo Mungu ana mpango mwema.
kwa kila mtu, na hasa kwa wale ambao wanamcha Mungu.
Na mwalimu. Mwalimu, mabadiliko ya mipango. Kitabu cha Kutoka 2:11 hadi 25 mwalimu.
Hebu twende pale.
Inakuwa kuwa vipi mwalimu mpaka kunakuwa na mabadiliko ya mipango? Je, ni kipi ambacho kinatokea ambacho kinafanya mambo yanabadilika? Kumbuka kuna jambo ambalo linatokea ambalo linamfanya kuweza kutoroka. Mwalimu, sijui kama unaweza ukatupasha kilichojiri. 11 nasema hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizoga yao, akamuona Mumisri anampiga Mwibrania mmoja na ndugu zake. Basi akatazama huku na huku, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Mmisri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyedhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mumisri? Musa akaogopa akasema, oh, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mkono wa wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mumemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Huyo akamzalia mwana, akamwita jina lake Gershomu, maana alisema, nimekuwa mgeni katika nchi ya Ugeni. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Kweli, so tunaona matukio hayo vile yanapopangwa.
Naam.
Mabadiliko ya mipango sasa yamefanyika. Musa hata akiwa kule kwa Pharaoh, ambao ni makao makuu yanaitwa aje?
Ikulu pengine.
Ikulu pengine.
Naam.
Fikra zake ni za watu wao na vile venye wanakandamizwa. Na hata anapoona mmoja wa Misri akitenda unyama kwa Mwibrania,
Waibrania, kwa Mwibrania. Naam.
tunaona na reaction vile anavyofanya.
Naam. Naam.
Lakini sasa hii ina hali yake sasa, environment ina change.
Naam.
Kwa sababu Pharaoh ashajua jambo ambalo limetendeka, anatoroka.
Naam.
You know?
Naam.
Na anapotoroka anakutana, anaenda wapi tulisema?
Tumeweza kuona kwamba anakimbia Midiani.
Midian.
Naam.
So anapofika Midian, naona jamaa ambaye ni mnyenyekevu na vile vile ambaye anawaheshimu wanawake pia.
Naam. Naam.
Wale wengine wanapokuja wanawatoa wanawake wale na kulisha ng'ombe zao kwanza na kuzipatia maji, yeye ana take time.
Naam.
Anawafanyia in service, whatever that is, huduma.
Naam. Anawafanyia huduma. Kwa hivyo anakuwa mtumwa.
Kwa ile huduma ambayo aliwatendea na ukarimu ambao alionyesha, inampatia nafasi mzuri ya kupata makao.
Naam.
Na anapokuwa pale, ripoti zinamfikia mbele. Sasa ukisonga mbele, kwa kumalizia hapo, I think ni 23, 24, inasema aje?
Naam. Hata baada ya siku zile nyingi, Mungu akasikia kuugua kwao.
Yes.
Mungu akakumbuka agano.
So Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli na akaona yale ambayo wanapitia.
Naam. Naam. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Remember, ama tukumbuke ya kwamba Mungu anaona yale ambayo tunapitia.
Naam.
Alikumbuka ahadi ambayo alipatia nani? Abraham, juu ya Wanaisraeli ambao watakuwa utumwani, na hakusahau, bali alisikia kilio chao.
Ibrahimu. Naam.
In other words, Mungu anaguzwa na yale magumu ambayo tunayapitia, na anaona changamoto zile venye zina tu affect kimaisha, na ndiposa basi anamtuma Musa huyo huyo kwenda kuwatoa katika nchi ya utumwa,
Naam. Ili aweze kuwa mkombozi.
mkombozi
Kumbuka jambo kama hili linaweza kumtokea Kristo, kwamba baada ya kuona kwamba binadamu amezama dhambini, Kristo anakufa msalabani ili kumkomboa mwanadamu aliyezama katika dhambi.
pia. Kweli Mungu amepanga maisha yetu kwa jinsi ambavyo hatuwezi jua, na hata wakati unatoroka, unadhania unatoroka kutoka utumwani, na unajua enemy is behind you, Mungu ako na njia ambazo atakutoa katika yale ambayo yanakukimbisha.
Naam. Naam. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa wale ambao tumeweza kujifunza katika siku ya leo. Tumeweza kumuona mtumishi wako Musa, vile ambavyo majaliwa yako yanaweza kuonekana na kuratibisha yale ambayo yanajiri katika maisha yake. Tumeweza kuona pia vilevile wanawake wawili ambao waliweza kusimama kidete licha ya kuwa amri ilikuwa imetolewa na mfalme kwamba Waisraeli waweze kuuawa, lakini waliweza kutii amri zako ambazo Umeweza kuziandika kwa kidole chako mwenyewe, na bali hawakufuata amri za kibinadamu. Hivyo na sisi tunakuomba tunapojipata katika mchakato kama huo, tuweze kufanya uamuzi kama ambao waliweza kufanya. Zaidi ya yote, tunajua ambayo tutakuwa tukijifunza katika robo hii ni mifano ambayo inatuonya na vile vile kutupa tumaini. Hivyo tunaomba kwamba lesoni hii ikaweza kutuzungumzia kila mtu, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amina.